Mimi ni Amri Mwingwa na hii ni Amri TV Online. Na leo bwana, nipo ndani ya jiji la Tanga. Waja leo waondoka majaliwa. E bwana, unaambiwa Tanga raha na hili ni jiji la mahaba. Unaambiwa hapa ndo mahaba yalipozaliwa. Sasa leo bwana, nimekusogeza ndani ya Forodhani. E bwana, kule Zanzibar kuna Forodhani, lakini hapa leo nimekuleta Forodhani ya Tanga. Kama unavyoona watu wamepumzika hapa na nini, lakini kulia kwangu kuna wafanyabiashara, kushoto kuna wafanyabiashara, na eneo lote hili limezungukwa na wafanyabiashara. As you see, upande huu hapa kuna mabanda mengi sana ambayo ni kwa ajili ya wafanyabiashara. Kama unavyoona kule kuna yes, mandhari nzuri kabisa, lakini mbele kule kuna sehemu ambapo kuna baby center, yani kama vile kids center tuseme, watoto ambapo wanacheza, michezo ya watoto kuogelea na vitu kama hivyo. So nitakuleta kwa wafanyabiashara na watu mbalimbali ambao wako hapa uweze kusikia na kuona kwamba je, serikali imewekeza katika eneo hili la Forodhani hapa Tanga na watu wananufaika nini sasa na eneo hili. Kwa hiyo keep watching, utaendelea kuona wafanyabiashara wa mbalimbali na wanasema nini na watu ambao wamekuja leo kutembelea katika eneo hili la Forodhani. Let's go. Amri Mwingwa na leo niko maeneo ya Forodhani ndani ya jiji la Tanga, jiji la mahaba, jiji la raha. Hapa Forodhani kuna watu tofauti tofauti, kuna wafanyabiashara na kuna watu wamekuja tu kupumzika. Kushoto hapa yuko madam bidada, nitamuuliza atajitambulisha anaitwa nani na atuambia yupo hapa kama nani. Yes, dada, mambo?
Poa, niko fresh.
Uko fresh? Okay, unaitwa nani?
Naitwa Zaina.
Zaina.
Ndio.
Anaweza nikakaa hapa tupige story kidogo? Aya, poa. Zaina, hapa wewe ni kama nani?
Hapa mimi ni mjasiriamali.
Unafanya biashara?
Ndio, nafanya biashara.
Okay. Na eneo hili hapa sidhani kama lilikuwepo mwanzo hivi. Serikali nadhani imefanya ukarabati. Wewe unafaidika nini na maboresho yaliyofanyika hapa?
Tunafaidika na biashara ndogo ndogo hizo.
Okay.
Tunazouza ndio tunachofaidika.
Na wewe kuwepo hapa unachangia au ni serikali tu imetoa eneo bure?
Tunachangia.
Unachangia. Unaweza kutuambia umechangia kiasi gani?
1,000 kwa siku, kwa mwezi 30,000.
1,000 kwa siku, kwa mwezi 30,000. Na hapo unaweza kutuambia biashara ambazo unazifanya?
Ndio.
Yes.
Hapa mimi nauza crisps, tambi, karanga, ubuyu, visheti, popcorn, soda, maji.
Okay. Safi sana. Na kwa biashara yako hii una familia?
Ndio.
Unaendesha familia na kila kitu.
Ndio.
Unaweza ukatuambia faida unayopata kwa siku, unaweza ukaingiza shilingi ngapi?
Mna kwa siku kwa siku unaweza kuingiza labda hata 10,000 hivi.
10,000. Kwa hiyo kama unapata faida ya 10,000 kwa siku, maana yake kwa mwezi una 300,000 kama umeweka, si ndio?
Lakini sio kila siku kwa kweli, sababu biashara sasa hivi mbovu kama vile unavyoona, biashara hakuna kwa sasa hivi. Labda sikukuu sana ndio tunakuwa hapa tuna biashara, lakini kwa sasa hivi biashara hakuna.
Okay. Kwa hiyo kipindi cha sikukuu ndo mnauza sana
Kipindi cha sikukuu ndo tunauza sana kwa sababu watu ni wengi.
kwa sababu watu ni wengi maana. Okay, kwa hiyo unashauri nini labda serikali ifanye kitu gani au hapa paboreshwe kitu gani zaidi ambacho kitafanya nyinyi muweze kuona maslahi makubwa zaidi?
Hapa tunahitaji majiko. Majiko hapa hakuna kwa sababu watu wanatoka huko, kama unavyoona kule bandarini kuna wageni wanakuja hapa wanahitaji chakula, chakula inakuwa hakuna, ni vitu vya beti beti kama hivi hawezi kula. Kwa hiyo wakituletea majiko, watu wakila ugali hapa, mtu atataka na maji, sisi tunauza maji, anakunywa maji, anakunywa soda. Kwa hivyo ndio tutapata.
Okay. Sawa sawa. Okay. So serikali ilete majiko au nyie wenyewe mruhusiwe kuweka majiko?
Turuhusiwe kuweka majiko.
Okay. Nyie wenyewe wanahitaji wao wenyewe waruhusiwe kuweka majiko ili waweze kufanya biashara za chakula, yaani mama ntilie na vitu kama hivyo.
Biashara za chakula ndio. Mama ntilie.
Okay, that's good. Lolote ambalo unataka kuambia Watanzania wanakusikia hapa?
Okay. Watanzania nawaambia Watanzania wenzangu, kazi ya kujiajiri wenyewe kazi ni nzuri, tunaomba wajiajiri wenyewe kuliko kuajiriwa. Fanya biashara ndogo ndogo inakupa.
Okay. Okay, nikitaka hizi crisps hizi hapa ni shilingi ngapi? Niambie bei kwanza.
Chips 500.
Kama hii 500, hii ina pilipili.
Hii haina pilipili na
Hii ina pilipili. Sasa mimi nitachukua moja hii.
sawa.
Sawa.
Nanunua, sio nachukua bure.
Sawa.
Nanunua moja hii, sawa?
Sawa.
Hizi unaandaa mwenyewe au unanunua mahali?
Hizi nanunua sehemu, nanunua mahali ndio.
Unasema unanunua. Na ukiamua ku faida unayoipata na ukiamua kutengeneza mwenyewe hizi crisps, kipi bora?
Faida napata kama ukiamua kutengeneza mwenyewe, kama na kile kifaa unaweza ukapata faida kubwa zaidi, lakini kutokana na vifaa vile hatuna vya kutengenezea hii, kwa ndio maana tunaenda kununua, tunapata kidogo, lakini kama una kifaa mwenyewe unanunua muogo unapata zaidi ya.
Okay, kwa hiyo hapo unyama nikianza, hata nikianza nayo. Ngoja nianze nayo hapa. Hii kitu tamu sana. Mimi napenda sana hizi. Hii kavu eh?
Hiyo sawa.
Iko vizuri. Iko poa. Umesema unaitwa nani madam tena?
Naitwa Zaina.
Kwa hiyo mtu akihitaji nyingi hizi anaweza kukupata.
Ndio.
Kama kuna mtu ameona biashara yako namna unavyopambana na amependa kusupport, unaweza kutuambia unakupataje?
Utanipata kwa namba ya simu 0775 340 160.
Okay. Eh bana, hii namba nitaiandika hapo, lakini msije mkamsumbua kwa mambo mengine. Ni kwa ajili ya kusupport biashara yake. Kama una mawazo, ushauri, mpe idea, itaweza kumsaidia. Keep watching. Mimi ni Amri Mwingwa. Yes. Endelea kutazama. Leo niko Forodhani, tunaendelea kukutana na wafanyabiashara na watu walioko hapa. Ciao, let's go.